Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ameitaka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE kuhakikisha inabuni mbinu za kukuza na kuhamasisha biashara ya vipuli na vifaa vinavyohitajika katika uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Kuzindua bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka Maendeleo ya Biashara Tanzania, Waziri Mwijage amesema nia ya serikali ni kuona kuna kuwa na upatikanaji wa vipuri vinavyohitajika kwenye uanzishaji wa viwanda ili kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda.
Tofauti na mazoea ni kwamba tunalenga sasa kuhamasisha biashara, sio ile ya zamani ya kuuza malighafi nje. Hapana, tulenge kuuza bidhaa ambayo imeongezwa thamani. Lakini sisi ndo wana maonyesho wakubwa, Sabasaba inajulikana. Tunaanza jitihada za kuwaita wale watakaokuja kuwaonyesha hapa, walenge kuja kutuonyesha bidhaa nyingi zikiwa bidhaa za mashine.
Kwa upande wake, Mamlaka Maendeleo ya Biashara Tanzania imeeleza kwa sasa msukumo mkubwa ilionao ni kuhakikisha kuna kuwepo na upatikanaji wa masoko kwa bidhaa za nyuki, ngozi, mbegu za mafuta na bidhaa za mikono ili kuhakikisha waliopo kwenye eneo hilo wanakuwa na uhakika wa masoko.
Tunataka tujenge majengo ya kisasa humu, wanasema 3 in 1, tutakuwa na exhibition facility ultra modern, lakini vile vile tutakuwa na convention center na tutakuwa na accommodation. Nadhani wengi mnafahamu kwamba hakuna decent accommodation katika wilaya nzima ya Temeke labda na Kigamboni.
Kuna kazi zimelala, bodi imekuwepo, imekosekana kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja na nusu mpaka miwili hivi. Kwa hiyo yako mambo ya maamuzi ambayo yamelala, na mimi nimesema kama waziri.
Mamlaka Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE iliyoanzishwa Septemba 3 mwaka 2010 imepewa jukumu la kukuza biashara ya ndani na nje. David Ramadhan, Channel 10.